Nikiwa kama katibu mkuu wa shirikisho la mpira miguu Zanzibar, natamani niseme machache hata kama nimepewa muda mdogo wa kuweza kuwakaribisha na kuweza kuyafungua tu katika utaratibu wake kwa mujibu wa protocol na utaratibu wa CAF ambao wametupangia. Nina furaha sana kwa kuweza kuona kwamba kama Zanzibar tunaweza kuwa ni sehemu ya Afrika, ni sehemu pia ya dunia kwa ujumla wake. Lakini jambo kubwa zaidi kuweza kuona ndugu zetu wa CAF na kuiona Zanzibar na kuweza kupata nafasi ya kufanya mafunzo kama haya, mafunzo ambayo ni makubwa na yana umuhimu mkubwa kwa vilabu vyetu, lakini si tu vilabu, kwa mpira wa miguu wa Zanzibar kwa ujumla wake. Na ndio maana mafunzo haya tutaona washiriki pia ni maafisa wa shirikisho la mpira wa miguu, na wao pia watapata haya mafunzo, kwa sababu niseme tu kwamba mwaka huu 2024 utakuwa ni mwaka ambao mkubwa sana katika historia ya mpira wa miguu ya visiwa vyetu. Kwa nini? Tutakuwa tuna CECAFA Senior Challenge mwaka huu hapa Zanzibar kama ni wenyeji, tutahost mwezi wa 6 wa 7. Tunatarajia kuwa na CHAN Zanzibar, tunatarajia kuwa na CAF School Championship Zanzibar. Kwa hiyo ukitizama mtiririko wa matukio haya kimpira makubwa katika visiwa vyetu vya Zanzibar, ndio maana nikasema kwamba utakuwa ni mwaka mkubwa na mwaka kihistoria katika mpira. Kwa hiyo mafunzo haya ya Club License Online Platform ama CLOP yamekuja kipindi mwafaka, kipindi sahihi. Tutakwenda kuvitrain vilabu vyetu kuweza kufuata utaratibu wa club license, leseni za vilabu especially katika eneo la online platform, ila pia watu wa shirikisho kwa ujumla wake ambao kwa nafasi kubwa watakuwa ni wahusika wa mashindano haya makubwa matatu katika mwaka huu 2024, watakuwa tayari wamepata mafunzo haya na itakuwa rahisi kwa wao kuweza kuendesha mashindano makubwa kama haya ambayo tuseme tu kwamba yatakuwa ni mashindano yenye changamoto kubwa, kwa sababu hatukuwa na utamaduni huko nyuma wa kuhost mashindano makubwa kama haya. Mfano, tunazungumzia CECAFA, ni mashindano ambayo kwa ukanda wetu ndio mashindano ya hatua kubwa zaidi kwa timu za taifa, zitakuwa hapa Zanzibar. ZFF kama waandaaji ikiwa ni kama Zanzibar, kwa upande wa CECAFA wana dhima kubwa katika hilo. Mashindano ya CHAN sawa, kuna ile pamoja, lakini Zanzibar nako mashindano hatakwenda kuchezwa. Kuna namna ya kufanya kazi katika hilo. Mashindano ya School Championship ya CAF kuna namna ya kufanya katika hilo. Kwa hiyo tunapopata vitu kama hivi tunaona kwamba maandalizi yetu yanakwenda kuwa vizuri. Kwa hiyo mimi nishukuru na niwapongeze CAF kwa kuona kwamba tunakwenda Zanzibar kama ni sehemu yetu kwa upande wa Afrika kwenda kupeleka mafunzo ya mpira na zaidi katika vilabu vyetu, lakini pia kuwapa elimu shirikisho ya kuweza kuendesha mambo yake kwa mujibu wa utaratibu unavyotakiwa. Kwa hiyo nakuombeni sana sana tujitahidini kuweza kuyaelewa haya. Kwa naamini hakutokuwa na complication yote katika kufahamu. Kama English kidogo itakuwa understanding iko mbali kidogo, tunaye mtu wetu hapa ambaye pia anaweza kuzungumza Kiswahili, lakini yupo mtu ambaye ataweza kufanya kama moderator, ndugu yetu Mbaru. Kwa hiyo nakuombeni sana ndugu zangu ambao mpo katika mafunzo haya, tujitahidini katika siku mbili hizi tuhakikishe kwamba tukiondoka hapa mafunzo haya tumeyafahamu vizuri.
Awali ya yote kwanza ni kupongezeni sana Shirikisho la Mpira wa Miguu ZFF kwa kuandaa mafunzo haya, kwa sababu nakumbuka tuliwahi kuzungumza katibu kuhusiana na challenge zinazotokea, lakini hata na ndugu yangu Mbaru tumekuwa tukizungumza mara kwa mara kuhusiana na challenge ambazo zinatokea katika masuala ya club licensing na vitu vingine, lakini uwepo wa mafunzo haya naamini utatatua changamoto nyingi sana ambazo zimekuwa zikijitokeza katika mpira wetu na kuweza kwenda sasa vile ambavyo Shirikisho la Mpira Afrika linataka mifumo hii iweze kutumika kwa ajili ya kurahisisha mambo. Tunafahamu kwamba mfumo kawaida siku zote unaletwa kwa ajili ya kurahisisha mambo. Najua itakuwa kuna ugumu sana mwanzo kwa kuanza, lakini tukisema wenyewe na ndani ya nafsi zetu kwamba tunaweza tukafanya, basi naamini sana itakuwa ni rahisi na tunaweza tukaenda mbele na kuweza kuondoa mambo mengi sana. La pili ni washukuru sana instructors wetu kutoka CAF kwa kuweza kuja kutupatia mafunzo haya.
Na karibuni sana Zanzibar, na kama serikali ZFF mnapohitaji chochote kupitia katika instructors wetu hawa, basi msisite kutuona, tunaweza tukaona tukashirikiana kwa njia gani ambayo tunaweza tukasaidiana. Najua mpira wetu umekuwa ukikua sana kwa kipindi cha karibuni na matokeo yake ndio haya ambayo tunayaona. Once ingekuwa hatuna maendeleo na hata CAF wenyewe wasingekuja kutufanyia, lakini nafahamu sana kuna mambo ambayo hayajakaa sawa bado. Jambo kubwa kabisa, kuna malalamiko ya viwanja, hilo tunalifahamu kama serikali na tunakwenda mbio kabisa, na sipendi kutoa ahadi, lakini tunatarajia sana tutakapomaliza mfungo wa Ramadhani na ligi yetu kuendelea, basi tunaweza tukalitatua swala la viwanja na tunaweza tukacheza katika viwanja vilivyokuwa bora kabisa.